Almost around 30 ladies
Karibu wasichana zaidi ya 30 wameni DM na kupanga kukutana na mimi, lakini kila nikikutana nao tu wanabadilisha mawazo na wanaacha kabisa kuchati na mimi tena, na wanafanya hivyo baada ya kugundua kwamba mimi sio mzungu.
plan to meet, everything then when we meet, change their mind and stop chatting with me.
Of course umesikia vizuri kabisa, sio wasichana watano, 10 wala 20, yaani ni zaidi ya wasichana 30 ambao walikutana kupitia mitandao ya kijamii inayofahamika, na hao wasichana wakapagawa kweli kweli, wakidhani kwamba ni mzungu tena tajiri. Kila walipokuwa wanakutana naye uso kwa uso, mabinti hao walikuwa wakikimbia na kupotelea mbali kabisa, kana kwamba hawajawahi kuwasiliana before. Ni kijana anayejitunza kupita kiasi, anapenda sana kufuga ndevu na pia posti zake zina mvuto usioelezeka. Ana mashabiki wengi sana mtandaoni. Wasichana wengi wanampenda sana kutokana na muonekano wake huko mtandaoni na wanamchukulia kama vile jamaa mwenye pesa sana, lakini wanapokuja kukutana naye uso kwa uso inageuka na kuwa mshike mshike.
I went to his place and
Nilikwenda nyumbani kwake na mara ya kwanza kabisa nilipomuona uso kwa uso, kiukweli nilishtuka sana baada ya kujua kwamba hakuwa mzungu hata kidogo.
it's not a mzungu.
Zaidi ya hilo la kuchanganyikiwa kuhusu rangi yake, huyu kijana bwana amepitia misukosuko mingi sana, na hilo pia ni jambo linalofanya hadithi yake iwe ya kugusa moyo kupita maelezo.
I used to
Nilikutana na watu waliokuwa wakiniambia eti wao wanatafuta pesa, so watanichukua wanipeleke Tanzania kuniuza. Kiukweli huyo jamaa aliniambia hivyo alikuwa akininyanyasa sana kifikra. Je, huyu ni nani? Mbona wasichana wengi walishindwa kujua mapema kama ni albino? Na yeye mwenyewe aliwezaje kusolve misala yote hiyo? Mara ya kwanza nilipokutana naye huko Kenya, tuliongea kwa masaa mengi sana na nilijifunza mambo mazito kuhusu maisha yake. Ndio maana nataka na wewe pia pamoja na dunia yote kiujumla iweze kufahamu hadithi ya maisha yake.
My name is Meshack Sisenda. I'm a Kenyan
Jina langu ni Meshack Sisenda, mimi ni Mkenya, ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi au unaweza ukaniita albino, na mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu, tukiwa tumelelewa na mama mmoja.
and I'm a second born So I grew up in
Nilikuwa naishi Kitale ambako ndiko niliposoma shule ya msingi ambayo ilikuwa ikiitwa Milimani Primary School.
at Milimani Primary School.
Nikiwa kama mtu wa kawaida, kama kijana mwenye ulemavu wa ngozi au unaweza kusema albino, kiukweli mambo hayakuwa marahisi hata kidogo.
It was difficult
Hali ilikuwa ni ngumu kupindukia kwa sababu watu wengi walikuwa wakinishangaa sana, hadi wengine walikuwa wanatetemeka baada tu ya kuniona. Wakati mwingine watu walikuwa wakininyang'anya miwani yangu ya jua na pia walikuwa wanachukua miwani yangu ambayo ilikuwa ikinisaidia kuona.
my spectacle, because you know, as a person with albinism, I'm low vision. So
Unajua mimi ni albino eh? So mimi ni low vision, yaani bila miwani siwezi kuona kabisa. Watu walikuwa wanaichukua hiyo miwani yangu na kuniambia maneno ya kunitukana ambayo hata siwezi kuyasema hapa mbele ya kamera. Lakini hali ilikuwa ni mbaya mno, ilikuwa ni chungu kupindukia.
it was horrible.
Hali kama hii ni ya kawaida kwa sababu watu wengi wana tabia mbaya ya kuwatendea ubaya wale wenye ulemavu. Kutokana na sababu hiyo, aliishi maisha ya upweke uliopitiliza, bila marafiki, bila mtu wa kumfariji yoyote. Watu pekee aliokuwa nao karibu ilikuwa ni familia yake. Familia yake ndio ilikuwa nguzo yake kubwa. Walikuwa wakimtia moyo na kumpa matumaini, kipindi ambacho watu wengine hasa wanafunzi wenzake walichukulia vibaya kiasi kwamba alikuwa akijiona sio binadamu wa kawaida. Kwa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, alianza kukubali maisha yake na pia kuyafurahia.
Most of the time I used to go home.
Mara nyingi sana nilikuwa nikirudi nyumbani huku nikiwa nalia sana. Yaani nilikuwa nikilia mpaka mama akawa anaamua kunibembeleza sasa. Lakini mama yangu mara nyingi alikuwa akinitia moyo kupita maelezo. Alikuwa ananiambia mimi ni mwanaume, so ninatakiwa nijikaze na nisijichukulie kuwa tofauti sana na watu wengine, na zaidi ya yote nijione ni mwenye thamani ya juu sana. Alikuwa akiniambia kwamba hii ni rangi tu, lakini mimi ni mtu wa kawaida kama wengine wote. Ndugu zangu ambao ni kaka yangu na dada yangu ndio walikuwa marafiki zangu pekee, kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya wazazi ambao walikuwa wakiwazuia watoto wao wasicheze na mimi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu tu ndio walikuwa karibu na mimi na tulikuwa tukicheza pamoja, kuzungumza na kufanya mambo mengine mengi. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, niliendelea na masomo yangu, na nilipofikia darasa la 5 nilianza kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Hapo ndipo wale watoto wengine walianza kunivuta karibu na kuniona kama ni sehemu ya kundi lao. Na pia walimu walikuwa wanawakumbusha sana wanafunzi wengine kwamba mimi ni mtu wa kawaida kabisa, so wasije wakanitenga. Kwa hiyo nikawa na marafiki kwa sababu mimi pia ni kijana mchangamfu kupindukia, napenda kufanya kazi, napenda utani. Kwa hiyo kupitia kazi ndogo Ndogo, utani utani na ucheshi wangu, nilianza kuvuta marafiki wengi zaidi karibu, hadi wakaamua kunitaka nijiunge kwenye uongozi wa wanafunzi.
They even started to vote me to participate in student leadership.
Katika kipindi hiko alianza kupata marafiki wengi sana na akaonyesha wazi kabisa kwamba ulemavu hakumaanishi kuwa tofauti na watu wengine. Alikuwa anacheza na wenzake, anafurahi na pia bado akawa anafanya vizuri sana darasani. Yaani kiukweli alikuwa akishika namba nzuri sana kwenye masomo yake. Lakini licha ya mwanga huu wote, kukutana na watu waliokuwa wakimfanyia vituko vya ajabu kiukweli kulimuumiza mno, na mwisho wa siku kuamua kuacha shule kabisa. Hivyo hakuweza kumaliza masomo yake.
I did my standard 8 at St. Patrick.
Niliishia darasa la 8 katika shule ya St. Patrick Omazwa Primary School na nikapata alama 321. Baada ya hapo ndipo nikaingia kwenye shule ambayo inaitwa Friends School na Manjalala. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Nilipojiunga na Manjalala, sasa ikatokea siku moja, na kiukweli niliendelea kusoma kwenye shule hiyo japokuwa changamoto zilikuwa haziniishii. Kuna siku moja kuna jamaa fulani hivi akatokea ghafla, sijui hata alitokea wapi, akanitishia vibaya sana akisema kwamba oh, nitakupeleka Tanzania nikakuuze. Unajua nilikuwa nikikutana na watu wa namna hiyo wengi sana. Walikuwa wakiniambia kwamba watanipeleka Tanzania wakaniuze kwa sababu anasema viungo vyangu eti ni dili. Lakini yule jamaa alinipa vitisho vya kweli, tena alikuwa akiongea akiwa serious kabisa. Kiukweli kwangu ilikuwa ni mbaya mno, yaani ilikuwa ni hali mbaya mpaka ikawa inanitoa machozi kila nilipokuwa nikikumbuka maneno yake. Hicho kitu kilinifanya kabisa niwaze namna ya kuweza kuacha shule. Nikaanza kujifanya mgonjwa ili tu nirudi nyumbani nikae tu, na nilifanya hivyo ili niweze kupata amani ya moyo. Kiukweli maneno yake yaliharibu sana afya yangu ya akili, yaani aliharibu kabisa uwezo wangu wa kufanya vizuri shuleni. Ulipofika mwaka 2016 nikaamua kabisa kuacha shule na kurudi nyumbani, na kiukweli sijawahi kushiriki hii story na mtu yoyote yule, yaani niliweza kuhifadhi moyoni mwangu kimya kimya. Nilimwambia tu mama kwamba nataka kuhamishwa shule, lakini kwa sababu hakuwa na uwezo wowote wa kunihamisha kwenda shule nyingine, nikalazimika kubaki tu nyumbani.
Just remain at home.
Hii ilikuwa ni ngumu sana kwake kwa sababu alikaa mwaka mzima nyumbani bila kusoma wala kufanya kazi yoyote. Lakini baadaye nafasi ilijitokeza ya yeye kurudi shule. Akiwa huko aliingia kwenye shughuli mbalimbali zilizomfanya ajitambue na kuiona thamani yake kuwa ni ya juu sana. Hali hiyo ilimfanya ajione na awe mtu wa kipekee sana, hadi akaanza kupata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na marafiki kutoka mazingira tofauti tofauti.
In 2017, I decided to go back to school.
Ulipofika mwaka 2017 nikaamua kurudi shule. Nilihamishiwa kwenye shule nyingine iliyokuwa inaitwa Salvation Army kule Kiminini. Mwalimu mkuu msaidizi alinipendekeza nijiunge na scouting. Nilipojiunga na scouting nikawa active kupita maelezo kwenye muziki na clubs. Hapo ndipo nilipogundua kwamba nina kipaji cha muziki. Baada ya hapo nikaanza kutumia muziki kujitetea kama mtu mwenye albinism. Muziki ulinipa ile nguvu ya kusimama wima, kujilinda na pia kuwatetea wanafunzi wenzangu ambao wana madhaifu madogo madogo pale shuleni. Mwaka 2017 tuliiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya michezo ya Afrika Mashariki na tukarudi tukiwa mabingwa. Mashindano yalifanyika Kampala huko Uganda mwaka huo. Nikaendelea na masomo yangu ya sekondari mpaka mwaka 2019 kipindi cha corona. Mama yangu alipoteza kazi kutokana na yale mambo ya COVID. Kwa hiyo baada ya kupoteza kazi, kiukweli nilijisikia vibaya sana. Nikasema mimi basi nimekwisha, kwa sababu mama ndiye aliyekuwa mtu pekee anayegharamia ada yangu ya shule, na kipindi hiko nilikuwa niko form 3. Mama akapoteza kazi bwana. Nikahisi kabisa kwamba ndoto zangu ndio basi tena zimekwisha. Lakini shukrani sana kwa wale watu wema walionisaidia nikafanya mtihani wangu wa KCSE ambao ilikuwa ni April mwaka 2021 na nikapata C plain. Baada ya hapo nikaingia Tangaza University College kusoma diploma ya Social Communication. Haikuwa rahisi hata kidogo. Mara nyingi nilikuwa nakosa masomo kwa sababu ya ada na pia kwa sababu ya hela za kujikimu. Wakati mwingine nilikosa chakula, pia baba mwenye nyumba ilikuwa ni tatizo. Lakini licha ya hayo yote niliendelea kusonga mbele, nilijikaza na niliweza kujivuta bila kukata tamaa. Watu wengine walinisaidia chakula, walinisaidia kadri walivyoweza, na mwisho wa siku niliweza kumaliza diploma yangu. Lakini sikuweza kupatiwa cheti kwa sababu nilikuwa na madeni sana.
April.
Kadri alivyoendelea kupata elimu na kujiamini, hakuruhusu tena mambo ya zamani kumuumiza kama mwanzo. Akaendelea kuimba, kushiriki shughuli mbalimbali na akapata makombe kadhaa kutokana na ubora wake. Maisha yake ya mapenzi nayo yakaanza kuwa ya kuvutia kupindukia baada ya kuwa maarufu mtandaoni. Wasichana wengi sana walianza kumpenda wakiamini kimakosa kwamba yeye ni mzungu, na hadithi hii inamhusu mmoja ya wasichana waliompenda kwa imani hiyo hiyo ya kumuona kama yeye ni mzungu.
My name is Immaculate.
Jina langu ni Emakure Twaza. Nilikutana na huyu jamaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni Facebook. Mara ya kwanza kabisa nilipomuona nilidhani ni mzungu.
I thought he was a white man. Nilifikiria alikuwa mzungu. So
Kwa hiyo tulipoanza kuchati, hata sikuona haja ya kumuuliza kama yeye ni Mwafrika au la. Nilijiambia tu moyoni mwangu kwamba huyu ni mzungu. Tukaendelea kuchati mpaka tukapanga kukutana. Mwisho wa siku nikafika kwake. Nilivyofika, nilishangaa sana. Nilishtuka kupita maelezo.
we started chatting, continued chatting, and then we planned to meet. I went to his place and hey, I was shocked.
Binafsi naweza nikasema baadhi ya wasichana huvutiwa sana na mimi.
Some of them
Wengine wananiamini kabisa kwamba mimi ni mzungu.
just a black guy.
Kwa hiyo wanani DM, wanaanza kuchati na mimi, wengine wanaanza kuniomba pesa.
So they just inbox me, started chatting with me, asking for money.
Kwa kukadiria tu naweza nikasema wasichana zaidi ya 30 wameni DM na tukapanga kukutana kabisa. Lakini kila tulipokuwa tunakutana, walikuwa wanabadilisha mawazo na kuondoka.
Like if I can estimate, almost around
Wengine wanakataa kabisa mawasiliano na mimi tena kwa sababu sasa wanakuwa wameshagundua kwamba mimi sio mzungu.
who DM me and we plan to meet,
Kiukweli mimi ni mtu wa kawaida tu katika jamii.
when we plan to meet and when we meet, they just change their mind, and others even just stop chatting with me because they realize that I'm not a white guy, I'm just a person with albinism.
Kitu kizuri kumhusu huyu msichana ni kwamba alipoonana naye tu uso kwa uso, huwezi amini hakumkimbia. Alikuwa karibu naye na akamshika mkono bila kujali ngozi yake. Na wakati huo wasichana zaidi ya 30 walikuwa wamemkataa mara tu walipogundua kwamba yeye sio mzungu kama walivyokuwa wakidhani.
Like wakipata na uko
Mara ya kwanza tulipokutana nilishtuka sana, lakini sikutaka kuonyesha kama nimeshtuka. Tulifika kwake tukaanza kuongea na nikahisi huzuni sana baada ya kusikia jinsi kila msichana aliyekutana naye alikuwa anamkataa tu baada ya kugundua kwamba yeye sio mzungu. Wasichana wengi wanapenda mwanaume mzungu kwa sababu wanaamini ni tajiri, lakini kwangu haikuwa hivyo. Mimi nilimpenda tu vile vile namna alivyo. Kwa kweli kabisa nilishtuka, lakini sikuweza kujifanya kama wale wasichana wengine ambao walimkimbia.
These are some of the challenges that a person with albinism that I felt that
Hizi ndio baadhi ya changamoto zinazowakumba watu wenye ulemavu. Yaani mara nyingi wamekuwa wakitengwa na wakibaguliwa kabisa, kwa sababu watu wengine wanaamini kwamba eti mtu mwenye albinism anaweza kumwambukiza mtu mwingine hata kwa kushikana naye mkono. Yaani kiukweli watu wana mtazamo hasi sana kuhusu albinism.
negative perception about albinism.
niliambia mabeshti wangu.
Nilipowaambia marafiki zangu kwamba nina boyfriend mzungu, kiukweli walinichukulia mimi ni mtu wa kipekee sana. Lakini baada ya kujua ukweli, walinigeukia wakasema nimefanya maamuzi ya kipumbavu sana. Lakini mimi sikuchukulia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe mwanzoni nilijua ni mzungu, lakini mwisho wa siku ndo nimekuja kugundua kwamba yeye ni albino. Na nikawaambia kwamba mtu kuwa na ulemavu hakumfanya asiwe mwanadamu kama wengine, na ninaweza nikasema kwamba yeye ni mtu wa kipekee mno. Kuna vitu anavyoweza kufanya ambavyo hata wataalamu wanaojiita mabingwa hawawezi kuvifanya. Watu wanamchukulia tofauti, lakini yeye ni kama watu wengine tu. Msichana huyu kweli ni wa tofauti. Leo hii wawili hawa wanapendana na wanaishi kwa furaha ya hali ya juu. Yeye alipata mtu aliyempenda kwa moyo wake wote, mtu aliyebaki upande wake wakati watu wengine walikuwa wakimwacha na kumkimbia. Ni jambo la kugusa mno kuwaona wakitembea barabarani pamoja, na wanapokuwa mbalimbali huwa wanatazamana sana kupitia picha zao, kwa sababu penzi lao ni kali sana na hawawezi kustahimili kuachana kwa muda mrefu. Wana matumaini na wanaona kabisa mwanga wa maisha yao ya baadaye. Hili penzi limempa nguvu sana ya kujikubali na kukabiliana na changamoto nyingi alizokuwa akizipitia katika maisha yake.
So before even I step out of my door in the morning,
Kabla hata ya kutoka mlangoni asubuhi, huwa najua tu nitakutana na mambo mazuri na mabaya njiani. Hicho ndicho kitu kinachonipa nguvu ya kusimama imara siku zote za maisha yangu.
stand
Nikiwa kama binadamu wa kawaida, kwangu mimi nina ndoto kubwa sana. Kitu pekee ninachoweza kutumia ili kujikimu ni kupitia elimu yangu. Naamini kabisa kwamba kupitia elimu, hata kama nitaenda kujiendeleza, nitaweza pia kutoa mchango wangu kwa jamii. Elimu kwangu mimi ni kama chombo ambacho ninaweza kukitegemea kufanya mambo mengi sana. Siwezi kufanya kazi muda mrefu juani kwa sababu ninaweza kupata kansa ya ngozi. Kwa hiyo naamini kupitia elimu, nikipata elimu ya kutosha, nitaweza kujiajiri mwenyewe na pia kuwasaidia watu wengine huko nje wenye mahitaji mbalimbali. Sio wenye albinism tu, bali mtu yoyote aliye kama mimi anayepitia changamoto zozote nitaweza kumsaidia. Kwa hiyo kama huenda nitapata msaada wowote wa ada ya shule, hela za kujikimu au hata kodi ya nyumba, nitashukuru kwa moyo wangu wote. Kwa sababu tangu nikiwa mdogo nilitamani sana kusomea sheria. Hii ni kwa sababu nilikutana na watoto wengi wenye ulemavu tofauti tofauti, na waliweza kuniambia hadithi zao, jinsi wazazi wao wanavyowafanyia vibaya, jinsi watoto wengine wanavyofichwa majumbani kwa sababu ya ulemavu, jinsi wengine wanavyotelekezwa kabisa na wazazi wao. Kwa hiyo mimi nina hii ndoto ya kusomea sheria, hasa katika haki za watoto, na yote hayo ili tu niwatetee wale watoto wanaoteswa na wazazi wao au walezi wao kwa sababu tu ya ulemavu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia katika elimu yangu ili niweze kujiunga na shahada ya sheria, kiukweli nitamshukuru sana kwa moyo wa dhati, kwa sababu nina hamu ya kufanya jambo hilo. Kama endapo nitaenda kusomea sheria, nitaweza kutetea na kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao sauti zao hazisikiki, ambao hawajawahi kupewa haki hata kidogo kwa sababu ya mateso wanayopitia, nitaweza kuhakikisha wanapata haki yao.
And also now with
Na pia kutokana na kwamba nina uwezo kwenye uandishi wa habari na vilevile pia nimejihusisha na graphics design, na nikipata kamera nzuri na laptop kwa ajili ya kufanya graphic design, hii itanisaidia kukava hadithi zangu, kufanya project mbalimbali za watu ambao wana matatizo, na kupitia hapo nitaweza kutengeneza kipato changu cha kuweza kujikimu, na pia ili niwasaidie wale watoto wengine huko nje ambao wana ndoto ya kuwa wapiga picha na ndoto nyingine juu ya elimu. Nitaweza hata kujitolea kuwafundisha baadhi ya vitu, kwa sababu naamini kwamba mimi mpaka kufikia hapa nilipofika haikuwa nguvu yangu pekee, bali ni nguvu ya watu. Watu wengine walitoa rasilimali zao, muda wao, sadaka zao ili wanione nasonga mbele.
maybe have a dream maybe to.
Alafu venye wakipatana.
Nataka watu waelewe kitu kimoja, bila kujali ulemavu, sisi sote ni sawa. Kila mtu anastahili mema kwa sababu wote ni binadamu. Na pia napinga sana tabia ya wasichana kuwahukumu wanaume kupita kiasi. Ukiamua kumpenda mtu, basi mpende vile alivyo. Kila mtu ana mapungufu yake, na watu wengi pia wanaweza kukuchukulia vibaya, lakini ukweli ni kwamba hakuna aliyekamilika. Kama unataka kuwa rafiki yake, ujue historia yake vizuri au umsaidie kwa njia yoyote ile. Yeye yuko wazi kwa mtu yoyote anayemtaka au anayetaka kujua chochote kuhusu yeye.
For whoever is watching this video,
Kwa yeyote anayeona video hii, mnaweza kunifikia kupitia YouTube channel yangu ambayo itakuwepo kwenye maelezo ya video hii. Kuna namba zangu za mawasiliano pia utazipata hapo. Unaweza kunipigia tukaongea mawili matatu. Msaada wako ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Itakuwa ni jambo la baraka sana ukinyoosha mkono wako kwenye maisha yangu. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, huyu jamaa kama alivyoeleza, mtandaoni watu wengi walikuwa wakimchukulia kwamba yeye ni mzungu, lakini mwisho wa siku waliokutana naye face to face, wengi wao walikimbia na kujuta ni kwa nini walimtafuta. Na hapo ameelezea changamoto zake. Swali ni je, watu ambao unakutana nao mitandaoni na kuwasiliana nao watakuwa vile vile kama unavyowachukulia? Kama na wewe ulishawahi kukutana na kisa kama hiki, kuongea na mtu mtandaoni afu then ulivyokutana naye ulishangaa sana, weka komenti yako ili tuweze kujua. Sio vizuri kuwahukumu watu, kuwatendea vibaya, kwa sababu jinsi wanavyoonekana sivyo mioyo yao ilivyo. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.